Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online inakuletea matangazo haya kutoka visiwani Zanzibar. Karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kinakujia kila siku ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, nikiwa na matumaini kuwa hujambo na unaendelea vizuri. Alhamdulillah, leo ikiwa tumeanza kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika ibada, atupe kheri za Ramadhani na tupate msamaha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amin.
Tukiwa naye Sheikh Salim Sabaha, tutakuwa tukizungumzia hapa kisimamo cha usiku na tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Naam Sheikh, assalamu alaykum.
Wa alaykum salam rahman.
Vipi hali yako?
Akhiri kumi la mwanzo ndio tushalipungia mkono, tumo ndani ya kumi la pili, na kama ni momentum, wanasema wazungu momentum, yani mwili sasa kupasha moto kwa ajili ya Ramadhani.
Naam, sahihi. Naam. Naam.
Watu sasa washachanganya, watu washaanza kuizoea njaa ya mchana, wanaiona sasa ni kitu cha kawaida.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Hebu nipe uzoefu wako hapa Sheikh Salim Sabaha kabla tujaingia katika mada. Tumeona Ramadhani ilivyoanza.
Ndio.
Shabani hapo misikiti imejaa mwishoni mwishoni.
Ndio.
Kumi la kwanza mpaka barabara sehemu nyingine zimefungwa kwa ajili ya swalatul maghrib.
Ndio. Ndio.
Sasa tuko katika kumi la pili, unaona ile misikiti na inaanza kukonda konda hivi, na lile hasa tukio kubwa wanazuoni wanasema lipo aghlab kwenye kumi la mwisho la Ramadhani ambao ni Lailatul Qadr.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii uzoefu wako unakwambia nini juu ya matukio kama haya?
Yuko mtu mmoja aliwahi kuniambia maneno na karibia kuyaamini sasa.
Naam. Naam.
Alisema mwanzo wa Ramadhani ni shangwe, na katikati ya Ramadhani ni mazoea, na mwisho wa Ramadhani ni jaramba.
Naam.
Yaani mwanzo wa Ramadhani ni shangwe, utaona watu wengi mnaanza nao. Katikati ya Ramadhani ni mazoea, yule ambaye tayari kishakubaliana nayo kishaizoea atakwenda nayo. Lakini mwisho wa Ramadhani ni jaramba, yaani mwisho wa Ramadhani lazima ujikaze sawa sawa ndio umalizane nayo.
Mm.
Inataka kufanana na mbio za marathon.
Mm.
Mnaweza kutoka watu 100 huko mnakwenda zenu Makunduchi, lakini watakaofika Makunduchi unaweza kuwa 10 au 15. Waliobaki wote mnaachana nao njiani, yule kapita kichochoro hichi, yule kaka kitako, yule kabanwa na mshipa wa ngiri, yule tombo limembana, yule Kwa hivyo mnaanza kwa wingi, lakini mnamaliza kidogo.
Mm. Naam.
Hivi ndivyo ambapo Ramadhani anavyosema yeye.
Naam.
Sasa kwa dokezo lako nakaribia sasa kuamini maneno yake.
Naam. Tunazungumzia kisimamo cha usiku na tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asili hasa ya ibada ya usiku ya mwezi Ramadhani ni kisimamo tu cha usiku, inaitwa qiyamul laili, ambayo Mtume salama alikuwa anaifanya katika miezi yote, sio katika mwezi wa Ramadhani peke yake, miezi yote, lakini akaongeza nguvu katika mwezi wa Ramadhani.
Naam. Naam. Yote.
Kwa hivyo sasa ile nguvu iliyoongezwa katika mwezi wa Ramadhani ikalikuza lile jambo, likawa sasa linaonekana kwa kila mtu linafanyika, lakini mwanzoni lilikuwa kama vile jambo mtu anafanya mwenyewe tu peke yake nyumbani kwake.
Mm.
Na imeitwa tarawehe hii kwa sababu ya kitu kinaitwa tirwaha. Tirwaha maana yake kipumziko, kwa sababu zinasaliwa nne, alafu kidogo panakuja pumziko, alafu nne tena, alafu pumziko.
Mm.
Kwa hivyo tarawehe maana yake vipumziko, lakini asili yake ndio ile qiyamu laili, lakini imepewa jina jingine vipumziko.
Naam.
Ndio hicho kisema cha usiku, ambapo sasa msingi wake ni kwamba usiku wa Ramadhani Ni usiku ambao Mwenyezi Mungu anausheheneza thawabu, anajaza thawabu, yani anatoa thawabu nyingi nyingi na misamaha ya dhambi mingi mingi. Kwa hivyo sasa wanadamu wanatakiwa, hasa Waislamu katika kipindi kile, waongeze kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumlilia shida zao, kumnyenyekea, kuomba misamaha. Na ndio maana kuja tasbihi mashuhuri ya tarawihi, nashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Naam. Minan nar. Mafafana.
Kwa hivyo ya kuomba zaidi misamaha na kuomba zaidi pepo, kwa sababu ni kipindi ambacho wanasema wale vijana kule bara, mgodi umetema. Yani mgodi umetema, yani mambo nje nje, vitu rahisi kupata.
Naam.
Kwa hivyo hapa thawabu na misamaha ya Mwenyezi Mungu inakuwa mingi na ni rahisi kuipata. Kwa hivyo mnafanya ibada za ziada.
Sheikh Salum, nikuulize hapa. Umesema migodi imetema, manake ndio ile tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaq fihi abwabu niran.
Ndio sasa. Ndio sasa kwamba
Sasa kama mashaitani wamefungwa, huyu anayemfanya mtu Ramadhani akafanya machafu ni nani?
wanazuoni wamejibu swali hilo.
Naam.
Wako waliosema mwanadamu anashawishika kwa vitu vitatu. Kwanza, nafsi yake mwenyewe. Pili, hii dunia ilivyokaa. Na tatu, shetani. Shetani ni kipengele cha tatu katika kumshawishi binadamu. Kwanza ni yeye mwenyewe nafsi yake kuiendekeza. Pili ni hii dunia ilivyokaa inavyomshawishi, na tatu ndio shetani. Lakini sasa sisi tunamwona shetani ndio kila kitu, badala ya kujilaumu sisi wenyewe au kujikosoa wenyewe, tunakimbilia kumkosoa shetani kila wakati, na yeye mwenyewe atawaruka watu waseme fala talumuni walumu, msinilaumu mimi, laumu nafsi zenu.
Naam. Fala talumuni walumu anfusakum.
Kwa hivyo nafsi ndio kitu cha kwanza. Kwa hivyo pamoja na mashetani kufungwa, lakini nafsi ipo na dunia ipo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wako wanazuoni wanasema kufungwa kwa mashetani hapa sio maana yake ni kwamba wanazuiwa uwezo, kwamba hawa waumini wakiifanya ibada ile vizuri sawa sawa, wanawafunga mashetani wasio na uwezo wa kuwashawishi. Sio kwamba shetani anafungwa kwamba ikapigwa mapingu, unamnyima nafasi.
Naam.
Ni kama vile nyumbani kwako ukifanya usafi, panya hawezi kuhamia, mende hawezi kuhamia, nzi hawezi kuhamia.
Naam.
Si kwamba yule panya umemfunga pingu au mende umemfunga pingu wa mbwa, usafi wako umemfanya asiingie. Kwa hivyo kufungwa kwa mashetani ni wale Waislamu wenyewe kujitakasa na kufanya ibada, wasiruhusu shetani kufanya kazi. Ndio tawili ya hayo maneno ya kwamba shetani wanafungwa.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante, tuendelee kwenye tarawih.
Sasa hii tarawehi au qiyamul laili ni ibada ambayo inafanywa katika usiku wa Ramadhani tu. Katika kwengine kote itafanywa wakati wa usiku, mtu mwenyewe binafsi atafanya, haitwi tarawehi wala haitwi qiyam Ramadhani, inakuwa tahajjudi au salatul laili.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ndio ile ile huku ndani ya Ramadhani imefanywa huruma isaliwe mara tu baada ya lishai, lakini anayetaka anaweza kuchelewesha akasali saa 8 za usiku, saa 7 za usiku, hujakatazwa. Lakini public walio wengi wanatakiwa wasali baada ya salati isha, kwa sababu kila mtu na hali yake ya kazi katika ile Ramadhani, kila mtu na mazingira yake. Wengine kulala alafu akaamka tena akasali hawezi, wengine anaweza kulala akaamka akasali, mwingine akija kusali shai atakamalize mambo yote pale pale.
Naam.
Kwa hivyo haijakatazwa kufanya kumaliza mambo yote mara tu baada ya salati lishai, ndio tunaipata hiyo sala ya tarawih.
Naam. Naam. Mtazamaji angetamani kujua sasa utaratibu wa kuisali ikoje hasa, ina rakaa ngapi?
Tarawehe inatembea baina ya rakaa 36,
21, 12.
21, 12 au 8.
Naam. Naam.
Kwa hivyo minimum uchache inasaliwa rakaa 8, wastani inaweza kusaliwa rakaa 12, na urefu kidogo inasaliwa 21, na urefu zaidi inasaliwa 36.
Naam.
Na katika madhehebu mengine wanasema wala hakuna idadi maalum, swali unazoweza. Kama watu wa madhehebu ya Shia kwao wanasema hakuna jamaa ya tarawehe, lakini kila mtu anaweza kusali nyumbani kwake au kwenye familia yake, tena rakaa anazoziweza kwa kadiri ya uwezo wake. Lakini wanazuoni wengi waliobakiwa Kiislamu wamesema tunatazama rekodi zilizofanywa wakati wa Mtume na masahaba. Kwa tumeikuta rekodi ya kusaliwa 8, rekodi ya kusaliwa 12, rekodi ya kusaliwa 21 na rekodi ya kusaliwa 36.
Naam. Tupitishe kwenye kumbukumbu. Nane, hii 8 alisali nani, 12 alisali nani, 21, alipata historia yake kidogo.
Hizi 8 ndio hasa zilizopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Bibi Aisha na wake zake wengine wanaripoti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali sala za usiku rakaa 8.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ingawa Aisha tena huyo huyo anaripotiwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali 12.
Kwa hivyo kwenye ndani ya familia yake iko taarifa iliyotoka kwamba zimepatikana 8 na iko ambazo zimepatikana 12. Kwa hivyo hizi ni ripoti za ndani, kwa sababu Mtume sallam alikuwa akisali zaidi nyumbani. Alafu kuna kipindi akasali msikitini na kuna kipindi akasali nyumbani, lakini hakuzuia watu waliosali msikitini. 21 rekodi yake inapatikana zaidi wakati wa Saidna Umar alipokuwa khalifa, ndio zilisaliwa 21, lakini hii ni pamoja na tatu za witri, ni pamoja na tatu za witri.
Za witri.
Kwa hivyo ikiwa 21 pamoja na tatu za witri, 21 kutoa tatu unabakiwa na ngapi? 18. Kwa hivyo zilikuwa ni 18 pamoja na tatu za witri zikawa 21.
Naam.
Na witri kwa namna zote mbili, ama kwa kuzunganisha zote tatu au kusali mbili ukatoa salamu alafu kusali moja. Na hii ya 36 alisalisha sahaba mmoja tu, Ubay bin Ka'b, alikuwa yeye nje ya mji kidogo, akasalisha watu 36. Kwa hivyo hizi zote ni rekodi zimetoka kwa masahaba na zimetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana nikakwambia kuna baadhi ya watu wanasema tarawehe haina idadi maalum, ni uwezo wako.
Na ili nini hekima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunaambia aliswali siku moja, siku hakuonekana tena msikitini.
Wengine wanasema alifanya vile kwa sababu aliposali msikitini watu wengi sana walimfuata. Na wanasema msikitini hakukusudia kusali jamaa, alikusudia tu yeye mwenyewe badalishai asali. Sasa masahaba wakimwona Mtume sallam hajatoka msikitini, walikuwa wanapenda kubaki, wana hamu ya kutizama anafanya nini.
Naam.
Wakamwona anasali, wakaanza kumfuata bila yeye mwenyewe kuwaambia nifuateni. Na kumfuata kwenyewe haikuwa jamaa ya safu, kila mmoja akakaa peke yake anasali, lakini anamchungulia. Akirukuu na yeye anaruku, akaitadili anaitadili, kama vile mtoto mdogo anapomwiga mtu mzima kusali.
Naam.
Kwa hivyo alipoona vile akaacha, akawa anasali nyumbani, kuambia kuwa hii kila mtu akasali peke yake.
Naam.
Na hali hiyo ikaendelea kuwa tarawehe watu wanasali peke yao peke yao, au ndani ya familia zao majumbani mwao. Anaweza kuwa anasali na mkewe na wanawe. Lakini ilipofika wakati wa utawala wa Saidna Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, mwaka wa kwanza ikasaliwa hivyo kila mtu peke yake. Mwaka wa pili akapita akakuta msikitini kuna jamaa ndogo ndogo za vichungu, wengine wasali nyuma huyu, wengine wasali nyuma huyu, wengine nyuma huyu. Asubuhi akawaita akamwambia, jana nimekuoneni baadhi yenu mnafanya, kwa nini msisali jamaa kwa pamoja?
Naam.
Ndo akateua mmoja katika sahaba, nafikiri ndo huyo Ubay bin Ka'b, akamwambia wasalishe wenzako.
Naam.
Sasa akawasalisha, kabla ya kwenda kuwasalisha akamjia akamwambia, Ramadhani kawaida na siku 30 zikija kamili, na ikiwa zimepungua ni 29. Hii Qur'ani wacha tuigawe, naye alikuwa kahifadhi Qur'ani yote, tuigawe mafungu 30 kamili, ili kila siku moja tusome fungu moja mpaka siku 30 zikimalizika tu tumemaliza Qur'ani yote. Na alikuwa nayo kichwani. Kwa hivyo Ubay ndo akaigawa juzuu 30. Ilikuwa Qur'ani haina ugavi ule wa juzuu ya kwanza, juzuu ya pili, ulikuwa unakwenda na sura tu.
Naam.
Sasa akagawa, ndio yakawa yale mapande takriban ni wastani wa mapande 30 yanayokaribiana kwa usawa, ili kila siku moja asome pande moja. Ndio akaenda nayo. Ikitokea 29 ile juzuu ya amma sasa inakuwa ndio imekosa kusomwa. Ikitokea 30 ndio ile juzuu ya amma inapata kusomwa.
Naam.
Kwa hivyo ikaja hiyo sasa jamaa. Baadaye Sayyidina Umar alipoona mambo yamechanganya vizuri, naye akahamia msikitini, akaacha kusali sasa nyumbani kwake, akawa anakuja kusali kule msikitini kufuata tarawehe. Na ndio ikaendelea hiyo tarawehe mpaka leo inasaliwa sala ya jamaa. Ndio maana kuna madhehebu mengine kama madhehebu ya Shia hawataki kusali jamaa tarawehe, wanasema kila mtu akasali na familia yake, wanarudi kwenye ile mwendo wa asili kule. Na sisi hatukatai, ule ni sawa. Na wamekuja hao wengine makundi ya sasa na vile vile wanasema bora mtu asali nyumbani kwake na familia yake kuliko kwenda kusali msikitini. Sisi tunakubali kusali na familia yako nyumbani sawa, na kusali msikitini na wenzako pia ni sawa, itategemea nafuu yako na wepesi wako uko wapi.
Sheikh, tumefaidika vizuri na ufafanuzi wako. Tungependa kufahamu sasa nafasi ya tahajjud na witri katika Ramadhani.
Ndio tahajjudi ni maana yake ni tarakul hujud, yani kuacha kulala. Hujud ni kulala au kujinyosha. Tahajjud maana yake tarakul hujud, kuacha kulala. Na hii tahajjudi ni sala inayosaliwa siku zote, usiku wowote ule. Mtu afike mahala, kuna wakati wenzake wamelala, yeye aache kulala. Iweka ingia katika wale kanu qalilan min al-laili ma yajauna wa bil ashari hum yastaghfirun.
Naam. Naam.
Kwa hivyo aache kulala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio tahajjud ambayo haina cha Ramadhani wala Shaabani wala mwezi gani, mwezi wowote tahajjud ipo. Sasa je, ikitokea mwezi wa Ramadhani hii tahajjudi inakwenda pamoja na tarawehe au tahajjudi inakuwa mbali na tarawehe mbali? Ndio panakuja swali. Wako wanaosema kwamba tahajjudi ndio tarawehe na tarawehe ndio tahajjudi.
Tarawih itakuwa ni ile iliyosaliwa mapema, tahajjud ni ile iliyosaliwa kwa kucheleweshwa tu ikasaliwa usiku mkubwa, ndo ile ile. Isipokuwa katika miezi ya kawaida kwa kuwa hakuna tarawih, inabakia tahajjud peke yake.
Naam.
Kwa hivyo na maana tahajjud ni jina linaloainisha sala ya usiku inayosaliwa katika miezi ya kawaida isipokuwa mwezi wa Ramadhani.
Ramadhan.
Ikifika mwezi wa Ramadhani tahajjud inaitwa tarawehe. Sasa ikisaliwa mwanzo au ikisaliwa mwisho. Kwa hivyo ndo ile ile tarawehe tahajjud kitu kimoja. Lakini kuna watu wamefahamu kwa tahajjud na tarawehe ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Kwa hivyo ukakuta anasali tarawehe alafu anakuja kusali na tahajjud.
Tahajjud.
Hatumkatazi. Kwa nini? Kwa sababu tumeiona kwa tarawehe inaweza kupanda mpaka ikafika rakaa 36. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, kama alisali tarawih rakaa 8, halafu akaja akasali tahajjud rakaa 8, akasali na witri rakaa 3, kasali rakaa ngapi? 8 na 8 16 na 3 19. Bado hajafika rekodi ya Ubay bin Ka'b aliyosali 36. Kwa hivyo utamzuiaje mtu asisali tahajjud kwa kuwa kasali tarawih? Oh, kwa nini alikatisha? Inajuzu hata kwenye hiyo tarawih kukatisha. Umekwenda kusali rakaa 4 hapa tarawih, alafu mtu akakupigia simu baada ya rakaa 4 zile, bwana we, mimi niko msikiti fulani nina pesa zako. Ukatoka na kibaskeli una chombo chako cha moto, ukaenda msikiti ule, ukakuta kule ndo bado wanaendelea kusali, ndo kwanza maliza 4 zao zile. Wewe ukapokea zile pesa ukatia mfukoni na udhu wako ukaingia ukamaliza tarawih yako huku nyingine. Au kule ulisali 10 huko kaja sali 10. Unaweza kusali tarawih misikiti miwili, unaweza kusali tarawih. Kuna wenzako wanaanza saa 4 kusali tarawih, hao wengine wanasali lisha mara tu baada ya lisha wanasali tarawih. Ukasali nao hawa, ukatoka kwenda kule ukakuta ndo kwanza unaanza tarawih, na wewe ukaunganisha zaidi ya hizo ulizosali huku ukasali. Si hujafika 36. Kwa hivyo bado unaweza ukasali tahajjud na ukasali tarawih na sikosa uwezo wako. Usijichoshe tu kesho yake ukashindwa kutekeleza majukumu yako. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha.
Sawa.
Kwa hivyo tahajjud na tarawih zinaweza kuingiliana, lakini tahajjud hasa ni sala usiku katika mwezi usiku wa Ramadhani. Tarawih ni sala usiku katika mwezi wa Ramadhani.
Ramadhan.
Lakini hata ukizichanganya ukaziunganisha bado hutakuwa na kosa lolote.
Naam, Maalim Salim, tumezungumza mengi hapo na tunakushukuru kwa ufafanuzi lakini tarawih vijana wengi na watu wengi tunaikosa pasipokuwa na sababu. Huenda hatujui fadhila zake. Nini hasa fadhila zake?
Sawa. Na kabla ya hapo tunahitimisha kidogo kwamba witri inakuwa ni ile inayomalizikia rakaa moja. Witri, tarawih yenyewe inamalizikia mbili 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 shafai, lakini witri inamalizia moja. Ambapo pale pana mitazamo ile, wengine wanasema zisaliwe tatu kwa mpigo, wanasema zisaliwe mbili alafu isaliwe moja. Hizi ni tofauti za wanazo, lakini witri kwa vyovyote vile inamalizia kwa namba isiyogawika kwa mbili, ambayo ndio witri, odd number. Hiyo ni witri. Kwa hiyo baada ya tarawih inafuata witri, ambayo nayo ni sunna katika miezi ya kawaida kusali.
Naam.
Lakini katika Ramadhani baada ya tarawih ndio unaongeza nini? Unaongeza witri. Suala la vijana wengi kuiona tarawih kama si kitu cha nafasi au si kitu muhimu cha kupa kipaumbele, hili ni tatizo kubwa, na ilitarajiwa iwe kinyume chake, kwamba vijana ndio wapende kusali tarawih kwa sababu ndani yake inaonekana kama kuna mazoezi, kuna uwezo wa nguvu fulani unaohitajika katika kusali tarawih. Lakini kinyume chake unakuta mtu anasali tarawih raka zote ni mtu mzima, kijana anatoka na kuja kukaa barazani. Tuna mzee mmoja huku Fuoni Jitimai, ana miaka zaidi ya 70, lakini yeye tarawih Ramadhani yote anazimaliza zote zinazosaliwa na witri yake, na vijana wanatoroka. Kwa hivyo hilo unalolisema liko practical on the field, wewe umelitafiti kwa kweli. Kwa vijana ndo wanaoitoroka tarawehe na wazee ndo ambao haitoroki tarawehe. Tena kuna wengine wanasali kukaa kitako, yeye anasali wima, ana zaidi ya miaka 70 umri wake, wala hajali, anaipiga tarawehe. Kwa hiyo tunasema vijana, msikimbie tarawehe, na ndio wakati wenu wa kuisali tarawehe kwa sababu mna nguvu na ni sehemu ya mazoezi na inasaidia katika digestion vile vile ya iftari. Ndio maana unakuja kupata uwezo mzuri wa kula daku na chakula kinasagika. Lakini wasiosali tarawehe wanaingiza vitu vya mafuta ndani ya miili yao, halafu hawafanyi mazoezi, hawana harakati zozote. Kwa hivyo ikimalizika Ramadhani anaweza kujikuta ka develop kakuza cholesterol ndani ya mwili, kasababisha mambo fulani, sukari imekuwa nyingi kwa sababu hajafanya yale mazoezi yanayotakiwa. Na kusali tarawehe ni sehemu ya mazoezi. Kwa hivyo ina maana vijana tuchangamkie tarawehe, na ina thawabu kede kede kem kem. Na ajabu ya Mungu, eneo la kufanya madhambi sana linawahusu vijana. Halafu vijana badala ya kufanya ibada sana wakapambana na madhambi wanayofanya, wao ndio wanaoacha ibada. Hii kwa kweli ni hasara, inatisha. Tuwahimize vijana wenzetu kufanya ibada ikiwemo kusali sala ya tarawehe.
Naam, tuhitimishe sasa. Hii ni sifa nzuri. Okay, tunajua Sheikh Samsaba, tarawih ni ibada na ibada inahitaji tumaanina ya kutosha, lakini katika kipindi cha Ramadhani
Ndio. Ndio.
Maimamu wa misikiti hupewa majina. Utasikia huyu Zanzibar One, utasikia huyu Sepide, utasikia huyu Kilimanjaro ngapi huyu, kwa vile anavyoipeleka spidi. Hii ni sifa nzuri kwa imamu.
Hapana, kwa sababu sala ni utulivu, khushu'u, walladhina hum fi salatihim khashi'un, na wale ambao katika sala zao hunyenyekea.
Khashiun.
Unyenyekevu kweli unaanza moyoni, lakini vile vile unaonekana kwenye vitendo. Wewe ukikaa tu kwenye shughuli alafu mara umevua kofia, mara umejikuna, mara umenyanyua mguu, mara umekwenda hapa kwenda pale, bwana mbona hutulii kwenye shughuli ya watu? Sasa pale ni shughuli ya Mwenyezi Mungu, kwa nini usiwe na utulivu? Na utulivu utapatikana kwa kwenda kwa taratibu. Haraka haiwezi kutengeneza utulivu. Siku zote haraka inatengeneza papara, haitengenezi khushu'u. Hata kiraa chenyewe kikisomwa kwa haraka mno, hilo linakuwa tatizo. Kuna kesi moja ilifanyika huko msikiti mmoja Mkunazini. Alikuwa kwa msalishaji mmoja zamani hapa palikuwa pana boti inaitwa Sea Express, inakwenda mbio sana. Kwa hivyo jamaa akaitwa Sea Express. Watu wakishakusali tarawih wanakaa barazani wanakunywa kahawa. Sasa kuna baadhi ya watu wanakuja, mbona mmekunywa kahawa sasa hizi? Mshamaliza? Sema sasa tushaua, tumepanda Sea Express, nyinyi mnapanda mafly ngozi haya, mtachelewa tu. Unaona, wanachukulia kuwa ati ile haraka ndio jambo bora katika ibada kuliko ule utulivu.
Allah, Allah.
Siku moja alikuja mtu mmoja akaingia kwenye tarawih ile bila kujua kwamba hii inakwenda spidi. Na yeye alitokea kuwa amekula futari nyingi huko, alafu amekunywa uji mwingi. Basi ilipelekwa mpaka akatapika.
Allah.
Watu wakasema bahari imechafuka, Sea Express ishatapisha mtu huko. Umeona? Sasa hizi si sifa wala si fahari katika mambo ya kuendesha ibada.
Naam.
Tuwe na utulivu. Tusifanye pole pole sana mpaka ikachosha, lakini tusifanye haraka sana mpaka ikapoteza mantiki. Tuende na wastani wa kusoma. Kwa hivyo qiraa kiwe kina wastani na zile tasbihi zifanyike kwa wastani ili tupate utulivu ndani ya ibada yetu.
Nakushukuru sana.
Jazakallah khair.
Naam, mtazamaji, bila shaka ameweza kufaidika na kuweza kufahamu lengo hasa la tarawih na witri, lakini tahajjud. Sheikh ameweza kutoa ufafanuzi mzuri, lakini anahitimisha Sheikh Salim Saba leo kwa nasaha zake kwa waswalishaji. Twende mambo kati na kati, tusiwafanye watu wakatapika uji, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Ndio sasa.
Tunakushukuru sana mtazamaji, endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua. Kipindi hiki ni kila siku ifikapo saa 11 kamili za jioni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini nje ya Ramadhani ni kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili za jioni. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, mkufunzi wetu alikuwa ni Sheikh Salim Saba.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.